Katika hatua zote za kudhibiti vurugu, kulinda mali za umma na mali za wananchi ipasavyo. Kwa usalama wao, mwananchi unapaswa kutii sheria bila kushurutishwa ili haki za binadamu nazo zilindwe. Tatu, tunalaani mauaji ya kikatili ya askari wa FFU namba F2105 Koplo Said Abdurrahmani yaliyofanywa na Uamsho huko Bububu. Nne, tunaomba Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia msajili wa jumuiya zisizo za kiserikali Zanzibar mara moja afute usajili wa Uamsho ambayo ni tishio kwa amani na usalama wa nchi chini ya mamlaka ya uwezo aliopewa msajili kwa sheria namba 6 ya mwaka 95 kifungu namba 15 mabano 1 kama ilivyo. Namba 5, tunalaani tamko bandia la chama cha wananchi CUF la tarehe 29 mwezi wa 10 2012 kifungu kwa kifungu ambalo kaimu katibu mkuu wa CUF ndugu Salim Bimani alilitoa mbele ya waandishi wa habari na kuhadaa ulimwengu huku akijua mapema maandalizi ya utekelezaji wa vurugu iliyohusika hapa Zanzibar. CCM oye! Muungano oye! Mapinduzi! Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Oh, nataka kualikwa kwenye kikao Dodoma. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa mujibu
kweli wa Mpemba, mimi nashangaa sana. Nashangaa sana katibu mkuu mzima wa chama cha CUF anadai kualikwa katika kikao cha CCM. Kikao chetu wenyetu, viongozi waliokaa kikao wa CCM, yeye anatakia nini? Mbona hatualiki yeye kwa mkewe? CCM oye! CCM oye! Mke wake kamuoa yeye, anatakiwa alale yeye, si ndio? Haya, kikao chetu kinakuhusu nini shekhe? CCM oye! Ndugu zangu, kuwa na ndevu nimeamini si ushehe, lakini kuwa na ndevu si utu uzima. Maana na mbuzi anazo. Kama ingelikuwa kuwa na ndevu ushehe, mbuzi angekuwa imamu. CCM oye! Lakini jana nilisikitika sana, mtu ambaye kaapa kwa msahafu kwa dini yake ya Kiislamu kumtii rais wake, jana akaenda kinyume na kiapo cha msahafu. Eti anasema sikuwa na nia hiyo, lakini nimethubutu kusema sawa sawa. CCM oye! Wewe kusema viongozi wako umezoea. Ndugu zangu, kama mna kumbukumbu vizuri, Maluni huyu huyu ndiyo aliyomsema Aboud Jumbe. Maluni huyu huyu kamsema Salmini Amuri. Maluni huyu huyu kamwita Amani Chaijaba. CCM oye! Sasa wewe kusema viongozi wako umezoea. Sisi Ikulu ukapata chai sijui na maziwa na maji ya kunywa. CCM oye! CCM oye! Tunakwambia kikao cha CCM hakikuhusu. Na mimi mwenyekiti, mimi nashangaa huyu jamaa anakazwa nini? CCM oye! CCM oye! CCM oye! Mimi kauli hii siitoi, kauli hiyo naitoa nikiwa na wasiwasi na mambo mawili. Yule naibu katibu mkuu wao aliyoacha uongozi juzi, Jussa, hata mtoto wa kusingiziwa hana. Sasa nina wasiwasi huo. CCM oye! Sasa kwa njia hiyo, kama mtu mzima mtoto wa kusingiziwa huna, lazima tuwe na wasiwasi na nyinyi. Mwenyekiti, nathibitisha kwamba hawa watu wanakazwa. CCM oye! Waheshimiwa wanachama, jana katibu mkuu wa CUF Maalim Seif Sharif Hamad, fedhuli mkubwa na muongo mkubwa, alisema kwamba vurugu za Zanzibar zinazojitokeza hivi karibuni zinafanywa na Janjawiri. Lakini pia anasema kwamba anashangazwa na polisi. Kamishna wa polisi anasema anafanya uchunguzi wa kitaalamu wa kisayansi. Mimi nasema uchunguzi wa kisayansi kweli, maana Muamsho ndio alikuwa anafanya vurugu. Hata kijana mdogo aliyozaliwa leo anajua Muamsho nini. Sasa leo anadanganya watu. CD ambazo walikuwa wakitumia wenyewe ndio inayopitishwa mbele, akiangaliwa mtu mmoja mmoja wakifuata kwao, si ndio? Sasa jana anasema jana kwamba vurugu zilikuwa zikifanywa na mbwa mwitu, Janjawiri, sijui mbwa kachoka. Sasa kama vurugu zinafanywa na mbwa mwitu, wewe wanakamatwa mbwa mwitu, wewe unashughulika nini? Au mbwa wenzio? CCM oye! Maana unatutia wasiwasi, vurugu zimefanywa na Janjawiri na mbwa mwitu, inapitishwa CD, wanafuatwa majumbani. Wewe unasema sijui kwa nini wanakamatwa watu, sijui Bububu, sijui wanakamatwa watu Daraja Bovu, sijui Magogoni. Kwani mbwa anakaa wapi? Si mwituni? Sasa nataka kukamatwa mbwa, polisi ende baharini. CCM oye! Lakini Seif Sharifu jana alisema neno la uongo kubwa sana. Alisema Janjawiri waliotumiwa na CCM mwaka 2010 katika uchaguzi mkuu ndio wanafanya haya kwa sababu CCM iliwatelekeza. Lakini nilimshuhudia jana anasema Janjawiri walipokwenda kuchoma moto Kisonge, CCM oye! CCM oye! Ndugu zangu, muda hatuna. Nyamazeni nikamue haraka haraka. Anasema jana juzi ilipochoma Kisonge, Janjawiri walitumia kenta iliyotumika na CCM katika uchaguzi mdogo Bububu. Sasa ninachomuuliza kitu kimoja.
Janjawiri sisi tuliwatelekeza mwaka 2010 katika uchaguzi mkuu. Uchaguzi mdogo wa juzi tulitumia kenta tuwape wao na tuliwatelekeza. Anachosema yeye ni uongo dhahiri. CCM oye! Lakini kinachonishangaza zaidi, fujo hizi za chama cha Muamsho. Fujo hii, maana Muamsho ni chama sio dini. Fujo hizi za Muamsho ambazo zinafanyika wanadhuru maskani za CCM peke yake. Wanakwenda kuzuru mabaa, lakini magesti wanaachia. Ndio maana nikawa na wasiwasi kwamba wanashughulikiwa. CCM oye! CCM oye! Maalim Seif Sharif Hamad anasema kuna vijana wapo mkoa ndio ambao wanatumika katika hizi vurugu. Mimi ndio bosi wa vijana, ndio katibu wa vijana wa mkoa huu wa mjini. Nachomwahidi na kumwambia pale, sisi hatuna vijana wa Janjawiri. Sisi tumeweka vijana wetu wa kulinda ofisi yetu ya mkoa. Anayejaribu kuja kutuchezea aje. Anasema vijana wana silaha. Ninachowaambia, zile silaha wanazotuharibia majengo yetu, silaha wanazotuharibia barabara zetu, na sisi tunazo pale, tunazo kweli. Tunachowaambia, karibuni sana mje mtu hujumu pale. CCM oye! Hapo vipi? Ndugu zangu, mwisho kabisa natumia fursa hii adhimu kwa vijana wenzangu, maana ukipewa fursa kama hii lazima uwatetee vijana, si ndio? Namuomba rais wangu mpendwa Dr. Shein na rais wangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, awe tahadhari na watu watatu wafuatao ambao wamo ndani ya chama chetu. CCM oye! Edi Riami, Mohamed Hashim na Mansuri Yusufu Himidi. Wakati nafanya mikutano yangu ya mwanzo ya Umoja wa Vijana, niliahidi kwamba utafika wakati tutawataja kwa majina. Hawa leo watatu. Na huyu mmoja nailaumu sana idara ya usalama. Nailaumu sana. Walimchukua Edi Riami na kumfundisha ujasusi wa usalama. Hatima yake kaasi. Nawaambieni ndugu zangu, wana Afro Shirazi wenye uchungu na nchi hii wapo, wafundisheni. Mwarabu toka lini na kujenga nchi hii? Mwarabu toka lini na ulinzi wa nchi hii? Watu weusi wapo, Afro Shirazi ipo. CCM oye! Mwisho kabisa, Rais wetu Dr. Shein, namuomba sana katika uteuzi wake. Wazee hawa wamepitwa na wakati. Mtu amestaafu, amefika miaka 68, leo anarudishwa tena katika uongozi, katika uteuzi. Vijana wapo wakuu wa wilaya, vijana wakuu wa mikoa wapo, na ukifanya hivyo hutomuona Muamsho anadhurura katika wilaya yoyote ambayo kiongozi wa vijana umemteua. CCM oye! Mwisho kabisa, vyombo vya ulinzi na usalama viwe makini sana na Muamsho. Mambo haya yanayotokea tuliyasisitiza kipindi cha nyuma, lakini haya ni yaliyofanana na mambo yaliyofanyika Misri, Libya, Sudani, Somalia. Mambo ndo haya ya kuasi. CCM oye! Kwa hiyo tunawaomba kama ilivyoomba risala kama umoja wa vijana, kikundi cha Muamsho kifutwe mara moja. Tunachohakikishia, mnapokiacha hichi, mnatufanya sisi vijana tujiandae na tukishughulikie mara moja. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mapinduzi!
Kulima wapi walipokuja.
Mapinduzi!
Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Mkoa wa Magharibi,
Kisha viongozi wetu. Lakini vurugu hasa zilizowahi kutokea katika nchi hii hazikuwa na mizizi ya kidini hata kidogo. Tunakumbuka kulikuwa na vurugu mwaka 1948 zilizowahusu makuli bandarini. Kulikuwa na vurugu Juni mwaka 61 zilihusiana na uchaguzi. Mtakumbuka kasheshe ya Januari 64 ilikuwa ya mapinduzi. Mtakumbuka kasheshe iliyotokea mwaka 2001, maisha ya watu wengi wakapotea kule Pemba, wale walikuwa wanataka kuteka vituo vya polisi. Na hata kabla ya hapo kulikuwa na vita vya Wamanga na Washihiri, kulikuwa na vurugu ya Sokota iliyowahusu wachinja ng'ombe. Hizi zote hazikuwa na cheche ya kidini hata moja. Yapo matukio mawili katika Zanzibar hii ambayo yanapakaziwa sura ya dini, lakini nyuma yake kuna mikono ya wanasiasa. Wanasema ukiona zinduna na ambari iko nyuma. Za kwanza ni zile za mwaka 1987 pale marehemu Sofia Kawawa alipowataka viongozi wa dini ya Kiislamu warekebishe sheria inayoruhusu mwanaume kuoa zaidi ya mke mmoja. Vijana wa Kiislamu wakajazwa jazba, wanasiasa wakaingia kuwasukuma waingie barabarani. Zile hakuna ubishi hata kidogo, zilikuwa zinasukumwa na wanasiasa ambao matokeo yake, wakati huo mtakumbuka tulikuwa katika mfumo wa chama kimoja. Viongozi wakubwa waandamizi wakenda wakatimuliwa CCM kule Dodoma. Msingi vurugu hizo. Lakini si hivyo tu, vurugu za pili zinazopakaziwa dini ni hizi za muamsho. Kama nilivyosema awali, ukiona zinduna na ambari iko nyuma. Ukitaka kujua kwamba pilika na vurugu za muamsho si za kidini, utaona kwamba wanazuoni na mashehe wakubwa hapa Zanzibar.